ODM Mheshimiwa Senator wa Siaya County Oburu akisema kwamba baba alikuwa ameghadhabishwa na Sifuna kabla aage dunia.
Atakionyesha ishara mwenyewe, alionyesha ishara akasema Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa amefikwa hapa na Mheshimiwa Sifuna.
Yes. Ndio.
Alikuwa hata anataka kumtimua katika chama pale vile.
Ndio, ndio.
Ushaona?
Ndio.
Sijui kwa nini hakumtimua katika chama.
Ndio.
Lakini it is ina contradict kidogo.
Yes.
Maanake nikimsikia kwamba msemaji yule ambaye alikuwa Mheshimiwa hayati Raila Amolo Odinga.
Ndio.
Na vile vile pia wakili wake Mheshimiwa Paulo ambaye amekuwa naye Paul Mwangi amekuwa naye kwa miaka mingi tena zaidi.
Ndio. Ndio. Paul Mwangi. Yes. Ndio.
Alisema kwamba baba alijua kwamba Sifuna ile kazi anaifanya alipendelea. Na baba alikuwa anataka kumtumia Sifuna kama exit plan.
Ndio.
Yani wakati mambo hayakufaulu, hata faulu, ama mambo yataenda vile ambavyo yalikuwa kati yake na Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto katika muungano wao wa broad based government pale vile, alikuwa mtumie Sifuna kama exit plan.
Ndio. Ndio. Kweli.
Sasa sielewi ni nani ambaye anatuambia ukweli hapa hivi. Je,
Nafikiri mimi huwa natamani Mwashumbe sana Sifuna mwenyewe atuambie.
Ndio.
Sifuna mwenyewe atuelezee wa Kenya.
Maanake
Yeye manake alianza kwenda kinyume na broad based tangu day one.
Yes.
Wakati baba yuko hai.
Ndio.
Na kwa maneno yake baba mwenyewe wakati mmoja alisema Sifuna yuko na haki kama mwana ODM kutofautiana na wana ODM wenzao.
Ndio. Yes. Ndio.
Hakuwa na changamoto baba mwenyewe akiongea. Mimi sipendi sana mtu aniambie mambo ya baba ambayo baba hakusema mwenyewe.
Maanake hata ukiangalia baba mtindo wake wa kufanya kazi ulikuwa mkitelefiana ama kama mpelekani vile ambavyo anavyotaka yeye mwenyewe.
Yeah. Yes. Yes.
Baba alikuwa anakudrop immediately.
Anakudrop tu.
Baba alikuwa si mtu ati sasa baba alikuwa si mtu ati Hakuwa ati mtu ati kukuweka.
Ama disciplinary action. Kina Aisha Juma tuliwaona wameitwa katika disciplinary committee.
Exactly.
Wakati ule walikuwa wako ODM na wakaanza kupigia debe chama kingine, waliitwa.
Because hata wakati wa baba sijamuona hata, maanake alikaidi, alipinga hata baba akiwa Sifuna mwenyewe.
Hata katika mkutano mmoja na baba.
Yes.
Alipinga.
Sasa sijui kwa nini sijai kumsikia kitu katika disciplinary, na sijui kwa nini kwa hivi sasa baba alikuwa hataki story, na baba pia vile vile pia alikuwa anataka kumtumia Sifuna kama exit plan yake.
Na vile vile pia baba mwenyewe pia hakuwahi kusema kwamba ameghadhabika na Sifuna. Hakuwahi kuisema hata siku moja. Alichokisema ni kwamba Sifuna yuko sawa.
Ndio.
Ukimsikia pia Winnie Odinga ambaye ni mtoto wake baba hajawahi kughadhabika na Sifuna.
Ndio.
Asema Sifuna yuko sawa kabisa. Chama kisikiza kila mmoja.
Hata ukiangalia Ndio.
Mama Ida mwenyewe ukimsikia akiongea kwanza kuna wakati alikuwa na mkutano mama akasema Sifuna yuko wapi? Mkutano hauwezi kuanza mpaka Sifuna kuja. Ni muhimu Sifuna awe kwenye mkutano. So sijui hii ya Mheshimiwa Oburu Odinga, I don't know. Mimi napenda mambo ambayo tayari yashasema. Unanielewa eh? Baba alisema tukasikia sote. Lakini kama baba hakusema tukasikia sote kidogo tena mimi sasa
kidogo itakuwa ni hadithi, lakini labda maybe mchanganuzi wetu leo katika masuala ya kisiasa hapa nchini Kenya.
Yes.
Bwana Jared Amingo.
Ndio.
Maana unajua tena yeye yupo katika ODM Linda Mwananchi.
Linda Ground.
Yeye yuko katika Linda Ground.
Linda Ground.
Yuko katika ODM Linda Ground.
Ndio.
Maybe anaweza kutuambia mengi zaidi katika ODM Linda Ground. Yanayozungumziwa kwa hivi sasa ni kitu ambacho yeye anakijua, ni kitu ambacho amekisikia, ni kitu ambacho akiwa katika mikutano yao ya ODM Linda Ground anakielewa.
Ndio. Naam. Aminga, karibu sana katika Radio 47, hapa ndipo.
Asante sana Alex Mwakideu na Captain Mwashumbe for having me today in your studios.
Yes.
Ile swala la our party leader Oburu kusema kuwa baba Raila Amolo Odinga hata kabla kifo chake alikuwa amekerwa sana na Sifuna ambaye alikuwa party SG.
Yes.
Kulingana na maoni yangu, sidhani kama ni kweli.
All right.
Hii ni kama vile Sifuna alisema hivi majuzi kwamba hawezi fanya kazi na party leader Oburu. Naona kuwa hiyo ni kama Makasiriko.
Comeback.
Hiyo maneno ambayo party leader aliongea ni makasiriko, sababu Sifuna alisema hawezi ongea na yeye.
All right.
Hawezi fanya kazi na yeye. Na hiyo Oburu pia amesema hawezi fanya kazi na Sifuna.
Ndio.
Kuwa Sifuna si pop. So kulingana na mimi naona tu hiyo ni ile kukerwa kwa yale matamshi ambayo Sifuna alitoa. Na tukuja swala la wakili Paul Mwangi alisema kuwa Sifuna alikuwa atumike kama exit plan from the broad-based government.
Hilo nalo pia hatuwezi Hatuwezi thibitisha sababu tumesema Sifuna amekuwa opposed to the broad based since day one.
Thibitisha.
Hata ile agreement ambayo iliandikwa alisema yeye aliitwa aweke kidole kama SG. Hata pale KICC tukiangalia akisoma hiyo agreement, hakuwa mtu mchangamfu, hakuwa na furaha.
Kama SG. Agreement.
So kama alikuwa anatumia kama exit plan, kulingana na wakili Paul Mwangi, hilo pia hatuwezi thibitisha. Vile vitu tunaweza thibitisha ni vile baba alisema akiwa hai.
Hai.
So going forward, pale Oburu ashaweka msimamo hawezi fanya kazi na Sifuna. Hapa Sifuna pia ameweka msimamo hawezi fanya kazi na Oburu. Na the party needs an SG. An active SG. We are heading to elections. Tunahitaji SG shupavu ambaye ata wakilisha maneno ya ODM. Even hata tukienda hizi negotiations na broad based, we need a substantive SG kwa ofisi ambaye ata present the party position accurately.
Kwa hivyo sasa ndio mnakwenda katika negotiations.
Yes.
Kwa hivyo mlikuwa katika broad based na hakuna negotiations zozote, Aminga.
Vile tulikuwa tunajua kulikuwa na zile 10 point agenda ambazo zilikuwa zitimizwe na our broad based partners UDA.
All right.
Na tumeona bado hawajatimiza kila kitu.
All right.
Lakini hivi majuzi delegates wa ODM walipatia party leader a go ahead to form a negotiation team ambayo itaenda mazungumzo na chama cha UDA. Hayo mazungumzo hajaanza bado.
Maybe kabla nikuulize swali langu next ambayo nataka kuuliza, nataka uclarify kitu.
Yes.
Ushaona, Gerard yuko katika Linda Ground ama Linda Mwananchi?
Mimi niko katika Linda Ground.
Uko katika Linda Ground.
Yes.
Kwa hivyo uko katika function ile ya Mheshimiwa Daktari Oburu.
Daktari Oburu, yes.
Alright.
Yes.
Maana nikija kuangalia Linda Ground vile ambavyo mnazungumzia kuhusiana na Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto, yani you guys are talking it's like there's a deal already. You're talking it's like everything is okay. Mshakafunga. Sasa mkiniambia kwamba there's no deal kidogo nashangaa because tayari mnampigia debe Mheshimiwa Rais William Ruto kwa term yake ya pili. Tayari hata nyinyi pia mshaanza kuembrace paka colors. Wengine tumeanza kuona kwamba mnavaa zile colors pia za UDA, mmeanza kutengeneza hata paka ma t-shirts, mashati yakiwa yamechanganyika orange na yellow na kadhalika. You want to tell us kwamba there's no deal at all at all?
As we speak, there's no deal. There's no deal between ODM and UDA. Vile nimesema, the negotiation team has to be formed.
All right.
So hakuna mazungumzo rasmi yameanza. Kumekuwa na mikutano, useme mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, kumekuwa na mikutano ya watu wa UDA na watu wa ODM. Tumeona some meetings in Nairobi zikifanyika. Hapo ndio uliona watu wa UDA wamevaa nguo za ODM, watu wa ODM wamevaa nguo za UDA. Kulikuwa na hiyo mchanganyiko. Lakini hizo mikutano sasa zimesitishwa kabisa mpaka negotiation team ikuwe in place na formal negotiations between ODM na UDA zianze. Yeah, so kwa sasa mambo yamesimama kidogo.
Kwa sababu nilisikia wana ODM mkisema kwamba mmesimamisha haya masuala mpaka mambo fulani UDA wafanye, kwamba kulikuwa na wana UDA ambao walikuwa wanashawishi wana ODM, especially wajumbe, wasimame kwa tikiti za ODM badala za UDA, badala ya kusimama na tikiti za ODM wasimame kwa tikiti za UDA. Na nikamsikia Junet Mohamed ni mmoja wa watu ambao alighadhabika sana na hilo swala kwamba UDA imeanza kuingilia ndani ya ODM na kufuata wafuasi wa ODM na kupunguza nguvu ya ODM. So wakasema hiyo lazima isimamishwe mara moja, ndio waendelee kupigia debe Rais Ruto na kupigia debe broad based government. Hiyo ilisimamishwa ama bado haijasimamishwa? Tuko wapi katika hilo swala?
Mambo ya UDA kuingilia ODM, sana sana maeneo ya ODM, tuko na shida sana pande ya Nyanza. Pande ya Nyanza pale, the parties, UDA is becoming a bit strong.
All right.
Now wale viongozi wa ODM wa Nyanza tumeona kina Homa Bay, Governor Wanga, Kaluma pale wakileta fujo sana kusema hawataki kuwa na UDA katika ngome za ODM, sana sana Nyanza. The fact is that UDA imeweka candidates for 2027 in Nyanza.
Wagombea, ndio.
So now that's why the party is trying to fight for zoning, mostly in Nyanza regions, kwa sababu wanataka party kama ODM pia ikuwe na wanabunge. Hatutaki kwenda kwa broad based government Na tuko na wabunge 20 ama 50, na pale upate the other party has maybe 100 members in parliament.
UDA.
Pale itakuwa ime reduce our even negotiation powers, itakuwa ime reduce nguvu ya chama cha ODM. Ndio maana unaona pale tunasema pale kuna stronghold za ODM. Hatutaki kuona candidates ama UDA ikifield candidates kwa zile ngome za ODM.
Jared Aminga, sijawahi kuona wakati wa baba akiingia katika negotiations kwa mfano na serikali katika ngome kama ya Nyanza kukiwa shaky namna hii, wakati baba alikuwa yuko hai na ODM iko ODM. Sikuwahi kuona Nyanza kama Homa Bay ama Migori, baba hata angekwambia njoo usimame, ukitaka kuja kusimama Homa Bay simama, Kisumu ukitaka simama, ukitaka Siaya njoo. Na wewe mwenyewe unajua wazi baba akiwa hai hakuna kitu utapata kutoka eneo la Luo Nyanza. You will almost get nothing katika Luo Nyanza. Maeneo kama ya Mombasa ilikuwa ni eneo ambalo ODM upende usipende, tangu ODM baba imekuwa governor ni ODM, ODM, ODM. Kilifi utakuta kwamba kuanzia senator, women rep, MCAs wote, governor ni ODM. Lakini leo hii mbona ODM inalia kwamba tunataka zoning? Inaogopa nini hicho ambacho UDA wako nacho ambacho ODM hawana? Inalia nini kuhusiana na zoning?
Actually we miss the leadership of Baba in the party. Baba ni baba. Na baba vile alienda kuna pengo ambalo alikuwa katika chama. So vile umesema Kilifi, utaona ODM iko na all the seats in the county. Ukienda let's say tuseme Homa Bay, utapata majority ni ODM.
Ndio.
So kuna ile uwezo baba alikuwa nayo ambayo tuseme wa party leader wetu sasa kama Oburu hana. So ile influence ya baba ya kurally voters behind the candidates of ODM was very strong.
So do you think then ODM should have an election ya delegates, wakae wafanye elections, tuchague viongozi wa ODM, tupate kujua viongozi ambao wananchi wanawataka, ama what has caused ODM kufika mahali ambapo tuseme kwamba haiko as powerful as it was wakati wa baba? Is it because ODM iliamua kuchagua viongozi kivyao bila elections, wanavyosema wale Linda Mwananchi? Because Linda Mwananchi wanasema kwamba fanyeni elections, member wa ODM wachague viongozi wanaowataka. Mwenye chama alishatuacha, hayati baba alishatuacha. Is that the reason why sasa hivi ODM inahitaji paka zoning katika maeneo ambayo iko powerful?
Alex, chama ilifanya uchaguzi hivi majuzi. We had our special national delegates conference at the showground Jamhuri.
Ndio.
Uchaguzi ama kupitisha viongozi ambao ilikuwa ni kupitisha hawa viongozi, tunapitisha, tuna endorse.
Unajua ilikuwa lazima si kupitisha vile. Unaona in an election, if there's only one candidate, you just
There's no candidate to compete Oburu, by the way.
Bwana.
It was a you know, no, kuna njia mingi za kupiga za kuchagua.
Sasa ilikuwa ni kupitisha wale ambao mlikuwa mshawachagua tayari. Hakukuwa na uchaguzi bwana.
Wakati kuna candidate ni mmoja, we need a proposer.
Aminga, unasema ile ilikuwa ni election.
There's no need to waste money for election na candidate mmoja.
There's no need, no, there was no one opposing the party leader, for instance. There was no one.
Si Babu Owino anataka kuwa party leader.
But Babu alikuwa na his own parallel conference, Ufungamano House. Sasa hakuja kwa chama. Sifuna SG hakuja kwa, they did not participate in the elections.
So you're saying members of ODM wote Kenya hii wanataka kuona Oburu kuwa party leader wao?
Actually, No, haiwezi kuwa 100%. Kura haiwezi shinda na 100%. But sasa pale wale walikuwa the delegates wenye walikuwa katika hiyo mkutano, they unanimously passed Oburu Odinga as the party leader. They passed Simba Arati as the deputy party leader. Na
Vile vile.
Chairman.
Chairman wa party leader ni Wanga.
Yeah.
Na Abdulswamad wa Mombasa as the second deputy party leader.
Gladys Wanga.
Deputy.
Na wakamung'atua Osotsi. So wanachama wakishaongea wameongea.
Wabongea.
ODM iko na milioni over 5 million members. Hatungeita wote katika special NDC.
Okay.
So wale walikuwa hapo ni wawakilishi wa wanachama wa ODM. Na
Mimi kile kitu nataka kujua kwa hivi sasa, Gerard, ni Do you think kwamba Mheshimiwa Daktari William Ruto anatishiwa na hivyo vitisho vyenu vya ODM?
yes.
Ati ho tumesimamisha, hakuna kumpigia campaign Mheshimiwa Rais, oh there's nothing, hakuna kuongea kuhusiana na two term for presidential. Do you think kwamba anatishiwa na hivyo vitisho vyenu? Do you think ya kwamba zile hatua zile ambazo amemake, hata mkisema kwamba kwa hivi sasa hakuna kuimba two term ODM, hakuna kumpigia debe Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto kwa two term, wewe unafikiri maybe, do you think kwamba ni kitu kitazaa matunda upande wa ODM? Damage iko tayari. Ukija kuangalia kwa hivi sasa upande wa Homa Bay, kama mtakuwa na candidate wa ugavana upande wa Homa Bay akiwa ni Mheshimiwa Gladys Wanga, upande wa UDA naona namsimamisha huenda maybe Mheshimiwa Kidero akasimama.
Yes.
You think it will stop? Ama you think kwamba maybe ni kitu ambacho kinamtishia Mheshimiwa Rais?
Siite vitisho sababu
Nini vitisho? Maana ukija kuangalia kwa hivi sasa vile.
when you are partners in the broad-based government, usiseme ni vitisho tunatisha rais kuwa labda tazama, labda atapita.
Ndio. Ndio. No, manake vile muko kwa hivi sasa, muko kwa hivi sasa, muko katika vitisho.
Hiyo ni vitisho Aminga.
Manake mlikuwa mnataka power, sasa hivi mnataka respect.
Kwanza hiyo tone
Ilikuwa tunataka power, sasa hivi mnataka heshima. Sasa katika ile heshima muona pia mabi heshima pia hiji, mumeona kwamba sasa basi tunasimamisha mipango yote ya ODM kumpigia debe Mheshimiwa William Ruto. Do you think kwamba maybe yeye pale yupo ameketi inamtishia?
Kitu naweza kuambia ni president na chama yake ya UDA wanahitaji ODM the same as the way ODM wants partnership with UDA. Hakuna chama moja itashinda urais katika nchi. We have seen even the past there have been nini coalitions. Kumekuwa na NASA, kumekuwa na Azimio. Even this time round there will be a coalition. There's no one single party ambayo itashinda hii uchaguzi isipoungana na chama zingine. So what ODM wants, ODM wants to form a formal negotiation team. Pia UDA tengeneze yake. Then wapewe their mandate, what they are supposed to deliver on. Once now negotiations zimeisha na we have agreed to work together going forward, now we'll continue with supporting the
Alright, sasa that is ODM Linda Ground.
Hiyo ni ODM Linda Ground.
Ndio mnataka sasa mbuni kamati ile ambayo mtaketi katika meza.
Yes.
Sasa muingie sasa katika muungano. Mgawanye kile cha kugawanywa.
Tuko kwa muungano Tuko kwa muungano already na UDA.
So kile kitu mnataka sasa ni mgawanye hii serikali itakuwa namna gani?
Si kugawanya. Ile tunataka ni formal negotiation teams ambazo zita weka formalities of how we are going to work together.
Alright.
Yes.
Kuna sehemu za Mheshimiwa Rigathi Gachagua amesema kwamba msipochunga ODM hamtakuwa hata na wabunge 20 katika bunge vile mnavyoendelea. Do you agree with Mheshimiwa Gachagua?
Sikubaliani na Mheshimiwa Gachagua sababu ODM is still the largest party in this country and we are going to win many seats, that I'm sure of.
By zoning.
So,
Why can't you win without zoning? Why are you afraid of UDA?
We are not afraid of UDA.
UDA sijasikia hata UDA wakisema kwamba wamesema zoning Rift Valley, ODM msikuje Rift Valley. Sijasikia hata wakiongelea hayo maswali. Mbona UDA, ODM pia msiende Rift Valley kusimamisha wajumbe wa ODM kule Rift Valley?
Kumbuka Rift Valley ilikuwa ngome ya ODM 2017 huko.
Zamani. Ndio.
Ya, tulikuwa na wajumbe wengi sana kutoka upande wa Rift Valley.
Yeah.
Ni kweli unasema UDA is not supporting zoning.
Na hawajasema ati kwamba wao wako tayari tu.
UDA hao wameshasema
Simamisha ukitaka.
Yes. But sasa
Mbona ODM inaogopa?
Kama chama we have to put our interests first. Hatutaki
Ya uoga, interest yenu ya kioga uoga hii.
We want si kuogopa.
Ya kuogopa wengine wasiingie katika, mnaogopa.
We want numbers in parliament. So for us to get to parliament, if zoning certain regions will give us numbers in parliament, then we must push for that.
By zoning.
All right.
Yeah. Nimekwambia hatutaki tuende parliament tupate tuko na wajumbe 20. UDA iko na 100. Pale unajua tutakuwa tumechemba kidogo.
All right.
So
Na simsimamishe wajumbe tu ambao ni powerful wanaweza kushinda, ukuwe na zoning kusiwe na zoning, the same way UDA is saying. Simamisha tu mtu kuwe awe na power ya kuweza kushinda, whether there is zoning, whether there is no zoning. ODM is ready, ODM is prepared, ODM imeshika mashinani, ODM imekuza chama, chama kiko tayari, hakitishiwi na chochote kile. That is where UDA is. Why is ODM not at that place? There was a time when ODM was at that place where it's ready for anything. Why?
Umesema vizuri hapo.
Yeah.
Why can't we field strong candidates?
Yes.
Field them everywhere.
Ile mchezo iko kwa siasa, unajua ni mchezo ni mingi. Kuna tabia ya UDA sasa na our broad based partner ya kushawishi wale viongozi popular in those constituencies kwenda upande wao. Njia wanayotumia mimi sijui, lakini
Na mbona nyinyi msishawishi?
Nyinyi ni washinda.
you can guess what they are using to
Why can't you shawishi wajumbe wa UDA kuja upande wenu? Mbona nyinyi hamshawishi wajumbe wa UDA? Because katika chama
Si kushawishi ya maneno, unajua labda unanielewa.
Ni Geldi. Kwa hivyo kwa ufupi unasema kwamba
no, but
Yes.
UDA wanatumia viongozi wenu ambao walikuwa katika ODM wanaoshawishi na hela.
Sijasema hela, but kuna njia wanatumia ambayo hatutajua ni gani.
Inaweza kuwa ni nini tena? Njia gani?
Sasa utapata wale wa popular candidates, sema those regions in Nyanza, watashawishiwa waende UDA. Wakishaenda UDA and you have lost your popular candidate, what does it mean? ODM will lose.
Let me ask you.
Yeah, yes.
Baba amekuwa kiongozi wa ODM miaka hiyo yote. Mbona tulikuwa tuoni viongozi kama hao wenye ufuasi mkubwa katika Luo Nyanza wakishawishiwa kutoka ODM?
Ndio nakwambia baba alikuwa baba. Na
Sasa mbona saizi wanashawishiwa wanatoka ODM? What is it that they feel hakuna katika ODM but tunaweza kupata katika UDA?
unajua hapa awali hata ungeshawishiwa uende chama ingine na baba akuje Nyanza aseme these are our candidates na tunapiga six piece, bado watu wetu wa ODM wangekuwa wanachaguliwa. Hata watu walikuwa wanajua Nyanza ukienda chama yoyote isipokuwa ODM ni ngumu sana uchaguliwe.
Kwa hivyo unasema ODM sasa,
So are we saying that we have a weak party leader right now in ODM?
I'm not saying we have a weak party leader. What
Because unasema ukijaribu kumdescribe Mheshimiwa hayati Raila Amolo Odinga,
ODM is weaker now.
Yes.
ushaona, unasema kwamba he was a powerful guy. Akisema word yake ni final. Ushaona, alikuwa hata haogopi mtu yote kuingia katika ngome ya Nyanza.
Na aliwaachia chama kikiwa na power hivyo.
Ushaona? Lakini kwa hivi sasa ukija kuangalia ODM, wasiwasi wenu mnaogopa mtu asiingie Nyanza. Ushaona? So do we have a weak party leader?
We don't have a weak party leader.
A weak party?
Ile ushawishi ya the current party leader is not weak.
Is ODM weak right now?
ODM is not weak. Ile ushawishi party leader wa sasa ako nayo huwezi linganisha na ile ushawishi wenye baba alikuwa nayo.
All right.
Kweli.
Hiyo hapo ndio shida iko.
Na pia ODM ya sasa huwezi linganisha na ODM ya baba.
ODM sasa pia huwezi linganisha ODM ya baba, like is not weaker.
It's weaker now.
The ODM party, the ODM, no, there are very many aspects that have changed.
Hawezi linganisha kivipi? Yeah.
But don't say that the ODM party is weaker now.
Gumzo 47. Umeona Ayub Savula ameongea pale Kakamega. Umaarufu wa UDA umeipiku ODM Kakamega.
Umaarufu wa chama unaweza tu kuwa measured wakati wa elections. Si wana politicians kuhama chama kwenda chama ingine. Wakati tutajua umaarufu wa chama kama umeenda chini ni wakati kutakuwa na elections in Kakamega na tupate kuwa ODM ijapata wanabunge wengi huko. Huyu Ayub Savula sijui kama ni yule deputy governor, lakini kama ni yeye najua yeye ashaenda UDA already.
Yeah, ni deputy governor.
Yeah, kama ni yeye ashaenda UDA already.
Deputy governor Kakamega County.
Sasa wangoje wakati wa kura. Wakati wa kura wa 2027 ndio itaonyesha kama chama kama kweli umaarufu umeenda chini upande wa Kakamega.
Wewe utasimama na tikiti ya chama gani?
Mimi nasema na tiketi ya chama ODM.
ODM.
Yes.
Hii Linda Ground Nairobi.
Linda Ground Nairobi.
Huoni kama Linda Ground Nairobi umaarufu kati ya Linda Ground na umaarufu wa Linda Mwananchi?
Linda Mwananchi kwa tukisema hiyo si chama. Linda Mwananchi is a political movement ambayo si chama. Hatujui kama watakuwa kuja kuwa chama, lakini bado wameonyesha willingness ya kurudi kwa have negotiations na Linda Ground.
ODM.
Na nikumbushe pia wananchi wakisema mambo ya zoning, wakati wa baba hukuwa na zoning. In 2022 we had zoning in Nairobi. Wakati tulikuwa kwa handshake government na Mheshimiwa Ruto, Uhuru, tulikuwa na zoning.
Ndio.
ODM, Wiper, Jubilee, tulifanya zoning in Nairobi.
So what if kwa hivi sasa UDA waseme kabisa, you know what? We don't care about zoning. Tutasimamisha candidates Nyanza, tutasimamisha candidates Mombasa na any place in this country, Nairobi, kokote tutasimamisha sisi.
Nairobi.
Fanyeni vile mnavyotaka. ODM what will happen katika ODM? Mtatoka?
Vile nilikuambia bado the team of negotiation haijakuwa formed. And I think that that's one of the things that ODM itakuwa inapendekeza wakati wa mazungumzo kuwa zoning wa in regions of strongholds za ODM ifanywe.
All right.
Lakini kama UDA itakataa, na pia umeona hata party leader jana amesema ODM is open to other friends in the political circle.
All right.
So it's not that lazima tufanye kazi na UDA.
All right.
Tukiwa na marafiki wengine wakitaka kufanya kazi na ODM, the party is open to work with them.
Kwa hivyo msipokubaliana huenda tukawa na ODM waking'atuka ama mkataba kati ya ODM na UDA ukivunjikilia mbali.
Kama yale matakwa ya ODM hayatatekelezwa katika negotiation, definitely when you don't get what you want,
You walk out.
Na sasa tukimalizia kiti cha useneta, ukiwa unawania na tikiti ya ODM na uko katika Linda Ground, Jalas pia anawania useneta, yuko ODM na yuko upande wa Linda Ground pia yeye, itakuwaje?
ODM will bolt out.
Hamngejipanga tu vizuri kama wana ODM, watoto wa Linda Ground?
Unajua there is democracy in our party kama ODM and we have tuko na mikakati ya kupata candidate wakati utakapowadia. We will go to nominations with Jalang'o if he will still be in the ODM party.
All right.
Kwa sababu nimeona
If he still be in the ODM party.
You're doubting.
Umeona, kwa sababu umeona?
Nimeona amekuwa akipigiwa upato sana na watu wa ile our broad based partner kama senator wa Nairobi.
UDA.
Yeah, sijaona wanachama wa ODM wakimpigia upato kama the senate candidate for nini.
So unaona kama anaweza kusimama na UDA?
Yaweza kuwa kwa sababu naona watu wa UDA ndio Wanamsukuma
Wanamsukuma sana.
Wamemshikilia sana.
Ndio wamemshikilia sana.
All right. Watu wa ODM hawajamshikilia.
Sijaona.
UDA ndio wamemshikilia sana.
UDA naona imemshikilia sana.
Kwa hivyo huenda maybe akawania senator na ticket ya UDA.
Ndio hiyo tunasema sasa, unaona ile ushawishi UDA inatumia saa zingine inakuwa ni
Anakutishia labda wewe kama mgombea wa kiti cha useneta.
Mimi Jalang'o hanitishi.
All right.
Sababu angekuwa amekuwa MP wa Lang'ata. We say in politics that one good term deserves another. If you have done your job well as a member of parliament, definitely utarudi kuuliza kura pale. But unaona ashang'atuka, lakini mimi najua the decision of Lang'ata MP to vie for the Senate is not his own decision. Jalang'o anasimama kumpinga Sifuna. Na mimi vile naona vile sasa inaenda, Sifuna now has profiled himself as a national politician. He is no longer interested in the politics of Nairobi. So the ambition of Jalang'o kusimama kura ya Senate Nairobi ilikuwa kureduce popularity ya Sifuna. Sasa vile Sifuna yuko pale, sijui kama atarudi tena kusema amerudi kiti yake ya Lang'ata.
Haya.
Yeah.
Tumalizie hapo jamani, maanake muda umesonga. Asante sana Jared Amingo, shukran kwa muda.